Kitu kikubwa ambacho kimeweza kuwashtua mashabiki wengi sana kuhusiana na huu ujio wa bibi Zari katika familia ya bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. Wengi tunafahamu kwa sasa hivi Diamond Platnumz yupo kwenye ndoa na bibie Zuhura ambaye ni Zuchu, lakini jambo kubwa ambalo aliloweza kulifanya Mama Dangote ni kuweza kumkaribisha bibie Zari nyumbani kwake, na tukumbuke kwamba Diamond Platnumz sasa hivi ameweza kujizolea jiko lake mwenyewe ambaye ni Zuhura. Sasa inakuwaje mama mkwe tena anaanza kudili na wako wengine ambao ni maeksi wa mtoto wake? Haijalishi kwamba hawa watu wawili waliweza kuzaa watoto wawili, hiyo bado haiwezi ku make sense. Mara kumi hata angeweza kufika na watoto, huenda Mama Dangote angekuwa na nguvu ya kuweza kuwaita hawa kumweza kumuita bibi Zari nyumbani kwake, lakini Zari aliweza kuja yeye mwenyewe na biashara zake nyinginezo tofauti, lakini mama huyu aliweza kuchukua nafasi na kuweza kumkaribisha bibi huyu ambaye Zari nyumbani kwake, na bila kujua au kutilia hofu kuwa mtoto wake sasa hivi yupo kwenye mahusiano ya kimapenzi au yupo kwenye ndoa na bibi Zuhura, jambo ambalo hili limeweza kumpelekea bibi Zuchu kuweza kufunguka mambo mengi sana kuhusiana na hili ambalo aliloweza kufunguka nalo Mama Dangote kuweza kumkaribisha bibi Zari nyumbani kwake. Sasa basi bibi Zuhura bwana ameweza kufunguka kwenye ukurasa wake wa Snapchat na kusema kwamba nimeamini siku zote mtu ambaye anayekufanya ukaishi maisha magumu ni mtu wako wa karibu sana. Leo hii mimi sikutegemea kuweza kufanyiwa kitendo cha kinyama kama hichi. Ama kweli akufukuzae hakwambii toka, au mtu ambaye hakupendi hawezi kukutamkia, bali atakuoneshea tu vitendo vyake. Bibi huyu ameweza kufunguka kwa uchungu sana kuhusiana na hilo na hicho kitu ambacho alichoweza kukifanya Mama Dangote. So bibi huyu alichoweza kukiamua ni kuweza kukaa kimya ili aweze kuitunza ile ndoa yake ambayo ni changa. Lakini tukumbuke bibi Zari naye aliweza kufunguka na kuweka ratiba zake vizuri na kusema kwamba nitakapoweza kutoka hapa Dodoma, basi moja kwa moja nitaweza kuelekea nchini Nairobi. Na nitakapotoka huko Nairobi basi Nairobi ambako ni Kenya huko, na nikitoka huko basi ndipo nitakapokuja Dar es Salaam kwa ajili ya kuiona familia ya mzazi mwenzangu ambaye ni Diamond Platnumz. Hichi kitu bwana, watu wengi hawakuweza kupendezwa nacho, akiwemo Binti Kigoma na watu wengineo kibao sana, na kuweza kusema hili limekaaje Mama Dangote kweli leo hii wa kuweza kumdhalilisha binti huyu, maana huo ni udhalilishaji mkubwa kweli. Mtoto wako ana ndoa changa, leo hii wewe wa kuweza kumkaribisha ex wa mtoto wako ambaye ni mzazi mwenzie nyumbani kwako, hichi kitu hakijakaa sawa. Na tuliona pia kwa Mama Khadija Kopa naye aliweza kufunguka na kusema kwamba hichi kitu sio kizuri kabisa, na mimi ndo maana huwa natamani sana mtoto wangu niweze kumshawishi ili asiweze kuwa kimahusiano na bwana mkubwa ambaye ni Diamond Platnumz. E bwana, mambo yamekuwa mengi sana kuhusiana na hili swala zima ambalo linaloenea sasa hivi, yani Zari kuweza kutoa nchini tu Tanzania, basi imekuwa gumzo kubwa sana. E bwana, nikusihi tu kama ndo mara ya kwanza kufuatilia channel yetu hii pendwa Bizoza Media, basi usisahau kusubscribe, kulike, kushare pamoja na kucomment. Mimi sina la ziada, wacha nikutakie siku njema.